Leo utamwona mwanamke amesimama katika runinga na anazungumza maneno ambayo yako kinyume na sisi, kinyume cha adabu zetu na mbeko zetu ambazo ni Waswahili. Utamsikia mwanamke azungumza baina yeye na mumewe na maneno ambayo sio kabisa. Kufundishana kuko. Ikiwa nkufundishana, tufundishane wanawake tuko peke yetu na waume peke yao. Lakini ikiwa tutafundishana tuzungumze juu ya mambo ambayo ya siri ya kindani baina wa bainakum, hiyo mimi sikubaliani nao.
Yani kuwafundisha wanafunzi wakiwa wanawake na wanaume wamekaa pamoja,
Wanawake sio hivyo, huwa wazungumza maneno kama watazungumza neno kama hili. Oh, sisi wanaume mpaka tuwafanye nini, sijui wajikojolee. Maneno kama haya katika mtandao ni aibu kwetu sisi jamani. Twazungumza tu lakini ni aibu. Hatuwezi kuzungumza kinaga ubaga hivi.
yani maadili katika mitandao au kukosekana maadili katika mitandao.
Hata katika Uislamu pia. Mtandao ni kinyume chetu sisi. Tunataka kuzungumza maneno kama ya kikungwi, tuitane wanawake, waje wanawake, tuzungumze kike kama vile alivyokuwa wazee wa mama zetu. Lakini sasa leo sisi tunazungumza kinaga ubaga, mimi siyapendelea.
Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, anachokizungumza mama yetu ni kuwa leo ukitembea katika mitandao utakuta kuna makungwi wanatumia lugha za wazi wazi katika kufundisha yani watu au kuwafundisha waume na wake wakati wanapokuwa katika tendo la ndoa.
Ni Amira. Kitendo
Lakini anachokisema Bi Hamira ni kuwa ni lazima sisi ikiwa tunataka kuingia katika nyanja hizo, basi tutumie lugha zile ambazo kwamba za sitara, lugha ambazo kwamba za kiustaarabu.
Ni Amira Mselem Saidi. Mkinitaka niko Risea, mwenye masuala yake ni tayari kwa lolote. Niko kwa Risea, akinitaka ni 0710 897228 anytime.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, katika pilka pilka au nilivyokuwa niko barabarani nimepambana na mama yetu ambaye yeye ni mmoja katika wanafunzi wa Ahmad Sheikh Nabahani. Labda haswa huyo Ahmad Sheikh Nabahani kwanza haswa alikuwa vipi?
Sheikh Ahmad Sheikh Nabahani alikuwa ni mudri, alikuwa ni Mswahili wa kutafuta mambo ya Kiswahili na utamaduni, na yeye alikuwa ni shaha wa mashaha wa nini wa kuamini mashairi. Alikuwa ni mkubwa wa mashairi. Shairi lake ukilitaka sasa hivi hapa ashakupa. Mojawapo shairi lake ilikuwa ni wazami wa uziwani na mawimbi wa miuya, muzamao zizimbwini, mahodari wa koea, kwa kuama na kwa tamu ni kubenua zenuzia, na uza changu kimia kichatia cha shikani.
Oh, sikushika kitu hapo mama. Yaani nataka kuniambia kwa hivi sasa wewe pia ni mwalimu, una wanafunzi wako?
Mimi ni mwalimu, huitwa Risea, nikatoa khutba, nikaimba na nikafanya na utafiti wangu. Hasa naandika ta diwani yake ya Nabahani, wasifu wa Ahmed Sheikh Nabahani. Leo bahati mbaya sikuchukua mabuku yangu, lakini ningekuonesha yote. Nilimwandikia kabla hajafa, tukaketi tukafanya ile nini hiyo utamaduni wake mpaka mwisho. Na Nabahani alitembea sana katika Ulaya. Mwisho wa kuisha kutembea ni Arabuni kwa utafiti wake wa nini mambo ya kitamaduni wa Kiswahili.
Okay. Haswa hivi sasa markazi yako au senta yako ambapo kwamba watulia ni mahali gani?
Wallahi mimi niko nyumbani na sana huwako Risea au hapa hoteli ya Fort Jesus. Kemal's Joint. Huwako pale, saa nyingine hujibarizi kutaka pengine watu wakiniona huwa nafanya ile advertisement zao.
Una chochote wataka kuambia watazamaji wapendwa?
Mimi kwanza ni mtafiti, pili mwimbaji, tatu ni mambo yangu ya kuandika vitabu, na kitabu ambacho sasa nakihudumia sana ni Ukunga. Kwa nini Kwa nini watoto wa kike siku hizi kufanya sizeria sana, ambapo wazee wetu walikuwa wakizaa watoto 12 na hakuna sizeria? Sasa hiyo ndio ya kwanza. Ya pili ni utamaduni wa Kiswahili. Naanza toka utoto anapozaliwa mpaka mwisho, ndo niloambiwa natakikana nifanye. Lakini sasa nitafanya vipi? Mkono mtupu haurambwi. Naomba usaidizi wa ambao tuliokuwa pamoja nao katika mambo yetu ya Kiswahili, na wao waniunge mkono ili nimalize. Maanake ukienda kumhoji mtu urongo, huwezi kumhoji mtu mzee, ha? Ukawa utatoka patupu. At least huna 1000 unampa, 500 unampa, lakini unampa kitu ambacho yeye mwenyewe atakupa mambo ambayo utaweza kuyatumia na yatakuwa ni faida kwetu. Na mambo hayo yote nayafanya mimi kwa faida ya watoto wetu wanapotea ovyo. Leo utamwona mwanamke amesimama katika runinga na anazungumza maneno ambayo yako kinyume na sisi, kinyume cha adabu zetu na mbeko zetu ambazo ni Waswahili. Utamsikia mwanamke azungumza baina yeye na mumewe na maneno ambayo sio kabisa kufundishana kuko. Ikiwa nkufundishana, tufundishane wanawake, tuko peke yetu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.